Unastahili
Kwenye maisha yangu.
Unastahili kuabudiwa. Unastahili
Unastahili Baba.
Unastahili kuabudiwa.
Unastahili.
Unastahili.
Nani kama wewe?
Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa. Unastahili wewe.
Pale ulipo unaweza kumwambia Bwana, ni wewe ndio unastahili kuabudiwa. Kwa maana ni wakati mwingine ambaye nafanya matengenezo mapya. Ni wakati mwingine ambaye nakuja mbele zako nikiwa ni mnyonge. Ni wakati mwingine ambaye nakuja kwako nikibubujika. Ni wakati mwingine Bwana nanyenyekea mbele zako kupitia kipindi hiki cha Sunday School. Baba, nikakuone uweza wako, nikaone nguvu yako, ukanifanye nikawe kiumbe kipya, kile kiumbe ambacho kitakuwa na nguvu ya kukutumikia. Baba, tunakuinua na kulibariki jina lako, tukisema asante kwa utukufu wako, tukisema asante kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninainua kinywa changu na kupaza sauti na kusema wastahili kuabudiwa. Nikisema wastahili kuabudiwa, ni wewe tu ndio ulinipatia kibali cha kuingia ndani ya hekalu lako. Ni wewe ndio uliyeruhusu yule mama kuja kukupigia magoti. Ni wewe ndio uliyeruhusu yule baba kuja mbele yako kupaza sauti na kusema Bwana wastahili kuabudiwa. Ni wewe tu Jehova, ni wewe ndio unastahili kuabudiwa. Sote tunasema ni wewe Baba, ni wewe Jehova, ni wewe. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama wewe, maana ni wewe Bwana, maana ni wewe Bwana, ni wewe Jehova, wala hakuna mwingine kama wewe. Nasi tunarudisha sifa na utukufu mikononi mwako Baba. Tunasema asante kwa uaminifu wako, tunasema asante Bwana kwa fadhili zako, tunasema asante Jehova kwa maana umetenda, kwa maana upo katikati yetu asubuhi ya leo, kwa maana wewe ndio wasafisha mioyo yetu kwa kupitia damu yako, kwa kupigwa kwako pale msalabani Bwana ukatupatia ushindi,
Wako Bwana, kaseme na kusanyiko lako, kaseme na watoto wako asubuhi ya leo, kaseme na wana wako Bwana, fungua mioyo yetu, fungua masikio yetu, fungua roho zetu Baba, tukasikie neno, tukasikie Bwana. Yesu, unastahili, unastahili unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa.
kwa maana Bwana asema tutakuwa ni washindi tuaminiao.
Bwana, tuwepo mbele zako, kutana na wana wako Bwana, kutana na watoto wako, kutana na watoto wako Bwana, katende sawasawa Bwana yako, kasikie maombi yao,
Nasi leo tunakuamini na kulitukuza jina lako. Tuseme nini Bwana wa majeshi? Tuseme nini Mungu uliyetuumba,
kasikia haja mioyo yao, kutana nao Bwana, kutana na kila mmoja mmoja, kutana na mama yule, kutana na baba yule, kutana na binti yule, kutana na kijana yule Baba, kamnyoshe mkono wako, natabia kusanyiko lako Bwana, Roho Mtakatifu jidhihirishe juu yao katika jina la Yesu.
uliyemshindia makuu Israeli? Baba, tunakuinua na kukubariki asubuhi ya leo. Tunapokileta kipindi cha asubuhi mikononi mwako, Roho wako akatamalaki katikati yetu, Roho wako akanene pamoja na sisi, akatufungue ile mioyo iliyokuwa ni migumu, ile mioyo iliyokuwa imejaa kutu, bali tuweze kurudi na kutafakari njia zetu, turudi na kutafakari njia zetu.
Asante Bwana Yesu, onekana Bwana Yesu, Bwana Baba, usiwache wanaokuwa wakakulia, Baba, usiwache wakati wanaingia, badilisha maisha yao, badilisha mioyo yao, waliowagonjwa wakaponye, waliowateseka ukawarejeshe, katia wako Bwana, ukatengeneza mwenye unaweza, juu kuheshimu yote yanawezekana.
Ni wapi tulipokosea? Ni wapi tulipoenda kinyume na mapenzi yako? Baba ukatutetee, Baba ukatutetee, tuone uwezo wako. Tunalibariki jina lako tukiomba na kuamini kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu, tukufu.
Sote tuseme kanisa, haleluya. Pigie Bwana makofi. Usipompigia Bwana makofi, ni nani atakayepigia? Amen. Tumepata kibali, ndio maana tuko mahali hapa. Haleluya. Tumepata kibali, ndio maana tuko hapa. Haleluya. Kwa hiyo ni siku ya furaha, ni siku ya ushindi kwetu. Kwa wale ambao tulikuwepo katika maombi, tulikuwa na juma la maombi kwa ajili ya ujenzi, na leo ni hitimisho. Kwa hiyo ni siku ambayo imejaa nguvu, ni siku ambayo baraka tele zinaonekana. Haleluya. Haleluya. Kwa wale ambao hawakuwepo, tulipitia mafundisho mengi sana, lakini mafundisho yamekuwa ni baraka katika maisha yetu. Haleluya. Kwa wale ambao nitambui kwa majina, naitwa ni mchungaji msaidizi Sila Robert, ni mchungaji wa mji wa Nazareti pamoja na Salvation. Amen.
Kwa leo tupo katika kipindi chetu cha Sunday School, ambaye leo amekuja tayari, niko tayari kumjengea Bwana. Ni wangapi? Kwa wengine hamko tayari, si ndio? Wengine wako tayari, si ndio? Bado wako tayari. Haleluya. Kama we bado, hebu tafakari kwanza njia yako. Ulikotoka nyumbani, nyumba yako umeachaje? Unakaa mahali pazuri, kuna sofa, si ndio? Au kama kuna kiti, ni kiti ambacho ni kisafi na ni kiti ambacho kinapendeza, hata mgeni akiingia anafurahi, si ndio? Sasa kama hujaja tayari kwa ajili ya ujenzi wa Bwana, hebu jitafakari kwanza, mwambie Bwana, nipe kibali. Haleluya. Yawezekana kuna mahali unakosea, rudi chini niweze kujitafakari. Tuliweza kujifunza kujitafakari, ilikuwa ni siku ya Jumatano na watu waliweza kujitafakari, na siku ilikuwa kama darasa na tukapita kila njia. Unaweza kukuta kuna mwingine bado hajajitafakari katika utoaji wake. Hatuwezi kujenga pasipo kuwa na kuweza kujitafakari na kubeba kwa ajili ya ujenzi. Haleluya. Kwa hiyo wanaoandika, kichwa cha somo kinasema mimi ni jasiri. I am brave. Mimi ni jasiri. Mimi ni jasiri. Haleluya. Mshike mwenzako mwambie mimi ni jasiri. Mimi ni jasiri. Haleluya. Kuna mtu mwoga humu ndani? Gani? Tunaweza kuwa tunasema mimi ni jasiri, lakini je, unajitambua wewe ni jasiri katika nini? Au wewe ni mtu wa namna gani mpaka wewe kuweza kujiita jasiri? Haleluya. Tunasema ni kwamba jasiri ni mtu mwenye uwezo wa kufanya vitu ambavyo mtu mwingine anaogopa. Ni mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo yule mtu mwingine anafanyaje? Anaogopa. Haleluya. Kwa hiyo unapokuja unajenga, mwingine ajengi, tambua ni jasiri. Yule mwingine ni muoga. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa wewe ni jasiri, ndani yako kuna nguvu. Ndio maana una uwezo wa kufanya tofauti na mwingine ambacho hawezi kufanya. Wewe ni jasiri. Haleluya. Kuna maana moja nilikuwa nasoma ambayo imeweza kunitafsiria vizuri sana. Jasiri ni nani? Au jasiri ni nini? Kama unaandika unaweza kuwa unaandika. Ni nguvu ya kupambana na hofu, kutema mate katika uso wa hatari na kufanya jambo sahihi bila kujali matokeo ya kibinafsi. Bila kujali matokeo ya kibinafsi. Ni nguvu ya kupambana na hofu, kutema mate katika uso wa hatari na kufanya jambo sahihi bila kujali matokeo ya kibinafsi. Haleluya. Tafsiri hiyo moja kwa moja inahitaji ujikane ili kusudi uwe jasiri. Usijitazame kwanza, mimi nikitoa hapa mfuko wa simenti nitapungukiwa. Haleluya. Watu wengi tunakuwa ni waoga kwa sababu tunajitazama kwanza sisi binafsi. Haleluya. Ndio maana unaweza ukakuta unaambiwa kutoa sadaka, huwezi ukatoa kwa sababu unajitazama kwanza wewe mwenyewe. Yaani unasema mimi haiwezekani, mimi haiwezekani. Hapana. Haleluya. Lakini usipojitazama wewe binafsi na ukaanza ukatoa, tambua ni jasiri. Haleluya. Wewe ni jasiri. Wewe ni jasiri na ambao utaweza kufanya vitu vinavyoeleweka katika maisha yako. Nikianza kuuliza kwa wangapi ambao wana plani ya kujenga? Ni wangapi ambao wana plani ya kujenga? Unataka kujenga kama nyumba uliyopanga? Bali unataka ujenge zaidi ya pale, si ndio? Kinachokufanya mpaka hadi unafikiria kujenga nyumba kubwa zaidi ni nini?
Ujasiri. Kile kiasi cha pesa unacho? Hapana. Lakini kinachokutia nguvu wewe kwako ni nini? Ni ujasiri. Haleluya. Hebu tusome katika kitabu cha Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Maandiko matakatifu yanasemaje? Sasa ndio utaweza kuona wewe ni kwa nini uko ndani alikojibu na kuita wewe ni jasiri. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Maandiko matakatifu yanasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake hatusikia. Haleluya. Na huu ndio nini? Ujasiri tulio nao, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake ni nani anayewasikia? Ni kwa nini tulikuwa katika juma la maombi kwa ajili ya ujenzi, tukiamini ni kwamba tukiomba anatusikia, kwa sababu tunao ujasiri, tunamwamini ni kwamba ni yeye ndio atupatiaye, na ndio maana tuko mbele zake tukimwabudu. Haleluya. Kwa ukishatambua kumbe mimi ni jasiri sehemu gani, kumbe ni nambe nikimuomba atanipatia na maombi yangu anayasikia. Haleluya. Shida yetu ni sisi ni kwamba tunaenda kwa kusitasita. Haleluya. Yaani tunaenda kwa kusitasita. Nikiomba nitapewa, nikifanya nitapewa. Ni wangapi ambao wameomba katika maombi wamebarikiwa? Ni wangapi? Ni wangapi ambao walikuja hapo wakiwa wanaumwa lakini Bwana amewaponya? Ni wangapi? Nyosheni mikono. Ni wangapi? Ni wengi. Amen. Ni kwamba Bwana kipindi una matatizo uliomba na akafanyaje? Akakusikia. Na ndio maana ukawa jasiri ukiwa unaamini ni kwamba mimi nikipiga magoti na Bwana atatenda. Haleluya. Haleluya. Ni kwa nini sasa katika kazi ya Bwana usiweze kutenda? Kama wewe kweli ni jasiri, kwa nini kwenye kazi ya Mungu unakuwa unarudi nyuma? Tulisema viti. Ni miji mingapi ambayo imekuja na viti? Nazareti. Wengine hakuna?
Mimi hapa
Hakuna.
tuko sawa.
Haleluya. Kwa wote tunajikuta bado tena ni waoga. Tunavaa lakini hatuna moto. Ezra anatuambia tujitafakari njia zetu. Haleluya. Na mchana wa leo tunaenda kumjengea Bwana. Mchana wa leo tunaenda kumjengea nani? Bwana. Daudi kipindi alipokuwa amepata akawa analala katika kasiri lake, akatazama ni kwa nini mimi naabudu Mungu katika kile kibanzi, katika lile hema, kwa nini nisimjengee Bwana hekalu? Je, na wewe wakati unapokuwa nyumbani unakaa na kujitafakari, kwa nini nisimjengee Bwana? Haleluya. Ili ule ujasiri unaotakiwa ili kusudi uweze kupata. Haleluya. Nitaona majasiri ambao watakuja kwa watakuwa naambiwa kuna ujenzi, nitakuja kusaidia kujenga. Nahitaji kuona kwamba kuna jasiri ambaye atakayetoka, kuna ujenzi na beba tofali. Haleluya. Yule ambaye yuko tayari kwa ajili ya kumjengea Bwana, ni kwamba leo kuna ujenzi na beba tofali langu kwa ajili ya kujenga. Nimekuja nyumbani kwa Bwana kwa ajili ya kujenga. Nimepita katika mafundisho na maombi ya kufunga siku 7 kwa ajili ya kujenga. Haleluya. Kwa ajili ya nini? Ya kujenga. Kujenga kujengi kwa makofi. Haleluya. Hatujengi kwa makofi wala hatujengi kwa maneno. Tunajenga kwa vitendo, kwa kuleta. Mwenye mbao ataleta, mwenye nondo alete, mwenye simenti alete, mwenye tofali alete, mwenye kuteka maji haje asaidie kuweza kufanyaje? Kuteka maji. Kwa wakati mwingine tunapata shida kumwagilia wakati tunaishi hapa jirani. Haleluya. Tukishajenga tumemaliza, tunaondoka, tunamwachia nyumba ya mchungaji. Je, sisi nyumba sio ya kwetu? Haleluya. Kwa ni wakati mwingine ambaye unapofika kama vijana, kama ni watu ambao kweli ni jasiri, hebu tuweze kuamka. Haleluya. Yaani amka pale ulipolala. Amka. Usibakie tu wewe ni mtu wa kujikunyata tu, mimi sina, unakaa nyuma. Hapana.
Ndani yako bado kuna shida, tafakari njia yako. Hiyo njia unayokaa nayo ni sawa? Kuna wakati mwingine wanapata shida, kuna kusaidia kuchota maji tu. Wewe unaweza ukaja hapo, ukaja unachota zako ndoo 10, umesaidia, unaendelea na shughuli zako. Ukipita hapo unakuja unasaidia hapa kuna shida nini, unasaidia pale mchanga dakika 2, unaendelea na shughuli zako. Utapungukiwa kitu? Haleluya. Lakini kwa sababu hatutambui thamani ya kujenga nyumba ya Bwana, ndio maana tunabaki kama tulivyo. Ndani yetu bado kuna uoga. Kuna mtu bado akija anamwangalia fulani ajaja, siwezi kuja. Fulani hayupo bado sipo. Wewe sio jasiri. Haleluya. Wewe sio jasiri. Haleluya. Ili kusudi kuwa jasiri unatakiwa uwe, yani huwe ni mtu ambaye kweli umeamua kusimama. Amua kusimama kweli. Katika mji wako beba tofali. Haleluya. Unakuta katika mji bado tuko chini katika kumtolea Bwana. Mtu anakuja basi hata kubeba tofali moja kwa ajili ya ujenzi wa Bwana inakuwa ni kazi. Tofali moja ni shilingi 1000. Haleluya. Kwa kama ukitoa shilingi 1000 umejenga nyumba ya Bwana. Haleluya. Kwa hiyo ni vyema wote tukaweza kuwa tunaweza kuona kwamba tuamke pale tulipolala. Haleluya. Kuna mwingine sio jasiri, ni mwoga. Anatamani kuwa jasiri. Unatamani kuwa jasiri, utaupataje jasiri? Au unawezaje kuwa jasiri? Nitakwambia vitu viwili vya muhimu ili kusudi uweze kuwa jasiri. Kitu cha kwanza, lazima ndani yako ina imani thabiti. Unapokuwa unamuona mtu kama sio jasiri, aamini kile akitendacho, wala kiombacho haamini. Haleluya. Kwa ni lazima uweze kuwa na imani thabiti katika maisha yako. Ukisoma katika waraka wa Yohana hapo kwa sura 5 mstari wa 13. Ukiendelea mbele kidogo, mstari wa 13 hapo kwa mstari kabla hapo mstari wa nyuma kidogo. Mstari wa 13. Maandiko matakatifu yanasema, nimewaandikia nyinyi mambo haya ili mjue ya kuwa mna uzima wa milele ninyi mlioniamini jina la mwana wa Mungu. Ninyi mliofanyaje? Mlioamini. Wewe umeamini, ndio maana huko mahali hapa. Haleluya. Na imani ni kuwa na uhakika mambo yatarajiwa. Huwezi kuwa jasiri kama huna imani katika maisha yako. Haleluya. Daudi alipotaka kumpiga Goliati, aliamini yeye alienda na nani? Na jina la nani? La Bwana. Na ndio maana akawa jasiri na kumpiga Goliati. Kuna shida nyingine na kukuta kwa sababu sio jasiri, bado ni mwoga. Hutaki kuwa jasiri, bado unataka kuyakumbatia matatizo. Ni mtu ambaye bado unajiona bado hukui. Yaani unajiona wewe ni kwamba wa kila siku sina sina sina. Haleluya. Wakati nikikutazama una miguu miwili, una macho mawili, una mikono miwili. Na nguvu unazo. Haleluya. Kwa ni lazima uweze kuwa na imani thabiti. Haijalishi unakutana na ugumu hali wa namna gani, ukiwa na imani utashinda. Haleluya. Ukiwa na imani utafanyaje? Utashinda. Kitu cha pili ni lazima uwe na upendo. Pasipokuwa na upendo, kuna wakati mwingine tunapata shida sana. Tunda la Roho mojawapo ni nini? Ni upendo. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia 5:22 wanakuambia tunda la Roho mojawapo ni nini? Ni upendo. Yawezekana uko unapata shida sana katika kuelekeza watu. Yawezekana mioyo ya watu ndani yao ilishavunjika, haina upendo wala kuona wivu katika kazi ya Bwana. Haleluya. Yaani mtu anakuja bora liende, patakapokuwa sawa, kama pakuwa sawa, maisha yanaendelea. Ndani yake hana upendo. Haleluya. Lakini ukiwa na upendo utaijali nyumba ya Bwana, wala hutokubali nyumba ya Bwana unayoikuta ni chafu. Haleluya. Ukiwa ni mchungaji msaidizi, ukiambiwa siku ya usafi kwa ajili ya nyumba ya Bwana, utaamka wewe mwenyewe kwa moyo wa kupenda. Toa kwa moyo wa kupenda. Haleluya.
Ukiwa na moyo wa kupenda, kila kitu kitaenda sawa. Musa alipoambiwa kujenga hekalu la Bwana hakuwa na kitu chochote, lakini watu walitoa kwa moyo wa kupenda. Hata mchungaji wetu anapotuambia kwamba tunajenga, sio kwamba anacho. Yeye hana, alipewa maono. Sasa sisi ni lazima tuweze kuamka kwa moyo wa kupenda. Mwenye simenti mfuko mmoja hatatoka. Mwenye nondo moja atatoka. Mwenye kuteka maji hatatoka, na atakuja atafanya kazi ya Bwana. Haleluya. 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 Kwa ni lazima tuwe na moyo wa nini? Wa kupenda. Upendo utawale ndani yetu. Upendo utawale ndani yetu. Hebu mpende huyo kama jinsi unavyojipenda wewe. Ndio tafsiri ya upendo inavyokuja, sio mdomoni fulani na unatoka unaenda kumteta mwingine. Unaona yule hajaja, yule hapana. Haleluya. Kwa ni vyema tuweze kuishi katika upendo na tuweze kudumu katika upendo. Haleluya. Kwa leo natumaini ni kwamba leo nina majasiri. Haleluya. Ni wangapi ambao wako tayari kumjengea tena Bwana kwa siku ya leo? Ambaye ni majasiri wako tayari kumjengea Bwana. Haleluya. Ambao ni majasiri wako tayari kumjengea Bwana. Ni wangapi ambao tayari? Ambao wako tayari kumjengea Bwana? Kama huko tayari, natumaini leo umebeba tofali lako. Amen. Umebeba tofali lako na uko tayari kwenda kumjengea Bwana. Haleluya. Mungu abariki sana.
Kila siku, kila saa, u mwaminifu Jehova. Kila majira yote na kila nyakati zote, wewe Yesu, wewe ni mwaminifu. Kwenye maisha yangu ni wewe, kwenye huduma yangu ni wewe, wewe Yesu, wewe ni mwaminifu.
Ni wewe Jehova. Ni wewe tu Bwana wa majeshi.
Kila siku wewe, kila siku wewe ni mwema, mwaminifu, mwaminifu.
Ni wewe Bwana ndio unaniponya. Ni wewe Bwana unanishindia yale magumu yote.
Kila siku,
Kila siku,
mwambie Mungu wewe ni mwaminifu tu. Hata sasa wewe ni mwaminifu tu, mwaminifu. Kila siku wewe,
kila siku, kila saa,
kila saa, Yesu. Kila siku,
kila siku, kila saa,
kila saa, kwenye maisha yangu ni wewe Yesu, kwenye huduma yangu ni wewe Yesu,
Ni wewe Bwana wa majeshi. Ni wewe uliyezunguka mahali hapa.
mwaminifu Jehova. Wakati nililia wewe ulikuwa mwaminifu, nilipoacha wewe ni mwaminifu, mwaminifu Yesu.
Wewe ni mwaminifu Bwana.
Tumewabariki kwa sababu sasa wameingia rasmi kwenye familia. Kaanzia ndo kaanzia hapo ndo kapenda yeye. Sielewi. Maiki imewashwa hiyo. Bwana Yesu. Pendo, sawa? Kwa kuna jingine huko naomba usijui. Haya, na kamanda mmoja hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Musa Yohana Maisili, ndio jina langu kamili la ubatizo.
Amen. Musa, barikiwe. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Veronica Kenneth Lusinde.
Jamani, Veronica amebatizwa. Amen.
Amen.
Kwa hiyo sasa ukimuita Veronica, yani baraka tu zinamiminika. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimebatizwa jina la Pendo Julius Michael.
Pendo Julius Michael. Makofi kwake jamani. Wema Petro, Wema Pendo, Vero, Pendo, Musa. Yaani kila ukikanyaga ni utukufu. Kila ukikanyaga ni utukufu. Makofi kwao. Basi vile vitabu vya Mbegu Njema unavyo? Nataka ni amna. Aya, nataka mimi niwape zawadi. Kwa sasa nitawapa zawadi ya kitabu cha maombi kinaitwa Mbegu Njema. Inabidi mchangie kidogo. Kinauzwa 3,000. Mimi nitakinunua kwa shilingi 1,000. 2,000 nitatoa mimi. Nafikiri mchungaji hajaja navyo, nilijua anavyo ili niwape sasa hivi. Umeviacha? Basi Jumapili tutawakabidhi Mbegu Njema, lakini ombe tuje na 1,000 hii. Jamani, yeye anatoa 1,000, mchungaji anatoa 2,000. Jamani, si baraka.
Kwa majina yangu naitwa Miriam Onesmo. Nimeokoka na mpenda Yesu.
Sasa sikiliza, sasa
Nimeokoka na mpenda Yesu.
Kabisa unampenda Yesu?
Nampenda Yesu ndio.
Hutamwacha tena?
Sitomwacha.
Haya, ninamuuliza nina maana, maana hapa alimwacha akakimbia. Sawa, ndio maana namwambia hutamwacha tena.
Simwachi.
Sema simwachi tena.
Simwachi tena.
Haya. Pigieni makofi, amesema hatamwacha. Hatuambie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa aliyonifanyia.
Kafanya nini Yesu?
Yaani kifupi, Mungu kanifungua, maana nilikuwa nimefungwa tumbo langu. Tumbo lilikuwa kubwa likionekana ni kama ni mimba.
Ulikuwa na mimba kama ya miezi mingapi?
Kila ninapopita mimi wananiita jina Mama Kijacho.
Mama Kijacho maana yake nini?
Yaani ni mtu ambaye mjamzito anatarajia kuleta ni mtoto mama.
Haya, ni kwa ina maana ni mjamzito. Kwa hiyo kama anakuita Kijasho.
Mama Kijacho ni jina ambalo nilikuwa silipendi kwa sababu nilikuwa sivyo hivyo wanavyofikiria watu. Namshukuru Mungu kwa sababu ilikuwa ni ngumu. Watu wananishauri niende nikapige x-ray. Wanasema nenda kwa wazazi wako kwa waliko.
Bwana.
Kwa kipindi chochokuwa nacho hiyo swali nyepesi, nenda kajitizamie huko kwanza.
Jamani.
Kila mtu alikuwa ananishauri yake, lakini mimi nilisimama nikasema siendi kokote. Kama wazazi wangu hapa huko, Mungu yupo hapa.
Nenda liko jibu kwa Yesu.
Ninachojua mimi nimelelewa kwenye wokovu. Japokuwa nilikuwa sijasimama, ila najua Mungu yupo sehemu zote. Kwa hiyo kama wazazi wangu hapo huko hawajaondoka na Mungu, Mungu yupo hata hapa mimi nilipo. Kwa hiyo nikimwomba najua atanijibu na atakitenda hicho nilichokuwa nacho, lazima kitatoka kama sio pando lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisimama nikaja kwa mchungaji, nikamwelezea mchungaji. Mchungaji alisimama akaniombea. Kila wakati nilikuwa nakuja namsumbua mchungaji, aliniombea. Nashukuru sana mchungaji, Mungu akubariki. Namshukuru na Mungu kwa kumpa uvumilivu mchungaji huyu. Mungu ambariki sana. Kifupi ni hicho, sina mengi ya kuongea zaidi.
Dakika za mwisho ilikuwa kwaje pako napona? Tuambie. Uliambiwa nini?
Dakika ya mwisho, kusema kweli, kila mara nilipokuwa nakuja mchungaji alikuwa ananiombea, ananipa siku. Kwa mara ya kwanza alinipa siku 7. Kaja akanipa siku 3, na vyote alivyokuwa ananipa vinatokea. Kwa mara nyingine tena akawa anakuja ananiombea, akanipa tena siku 7. Tumbo lilikuwa linapungua lakini halikutoka. Mara mwisho nilichoka, nikamwambia mchungaji nimechoka hii hali, nimechoka ili tumbo silitaki kuliona. Yaani toka Jumamosi kabla ya Jumapili nishasema Jumapili ninapoenda kanisani iwe mwisho ili tumbo silitaki kuliona. Nitaenda kumwambia na mchungaji. Kweli nilipokuja nikamwambia mchungaji ili tumbo silitaki kuliona, nimelichoka. Na hili jina nimelichoka kwa sababu sio haki yangu kupewa jina kama hili.
Si kijasho mimi.
Mchungaji akaniambia sawa, usikasirike kwa hilo jina nakuita, litabadilika. Na kuanzia leo nakuombea ili tumbo hutoliona tena. Kweli aliniombea. Aliponiombea kutokea hapo hiyo Jumapili ilikuwa Jumatatu nikaanza kuona dalili.
Ehe.
Namshukuru Mungu sana.
Jumatatu nikaanza kupungua.
Nilitoka kwa mara mwisho ile Jumapili ambayo uliniombea. Nilipoenda nyumbani. Ilikuwa usiku. Kwa kweli mchungaji alitoka mtu.
Alitoka nini? Sasa mbona unatuficha ficha?
Yaani kifupi ni hivyo tu, mimi namshukuru Mungu
Akatoka mdudu. Sema walitoka wadudu. Maana Walikuwa wengi.
Wadudu walitoka. Walikuwa wengi.
Piga Yesu makofi. Alipo Bwana yote yanawezekana. Nilimwambia wote hizo takataka walizoweka lazima zitoke. Lazima zifanyaje? Zitoke.
Tofauti na wadudu na matakataka tu walikuwa wanatoka, manyama nyama ambayo
Yaani kwamba ile ilikuwa ni operation. Yaani kila takataka unazozijua walikuwa wameweka humo. Unafikiri mtoto, kumbe wameweka nini? Wadudu, takataka nini? Jamani, anasema zilitoka hazikutoka? Pigia Yesu makofi. Kwa hiyo sasa hivi jamaa, sasa hivi tunaona kabinti. Sasa sasa kafika binti akanaweza akajaza hata kuzaa. Yaani kanavyopendeza, afu kakapigilia yani vitu vya kisasa.
Namshukuru sana Mungu. Mchungaji, Mungu azidi kukuweka, azidi kukutumia kwa watu wengine, sio kwa mtu. Mungu akubariki.
Haya jamani, na mimi nimeombewa. Fanyaje? Haya, nimepokea. Tumezoea tu kuombea, leo na mimi nimeombewa. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa nikamwambia siku hizi ukitaka kutoa sadaka ya shukrani, naomba usije ukabeba ukaweka kwenye bahasha yako, uje nikwambie sadaka ya shukrani ni kiasi gani. Kwa nini? Takataka zilizokuwemo humu, kwanza madaktari wangeenda wasingeziona, sawa? Lakini takataka kwa jicho la rohoni zikaonekana. Wadudu wote nilikuwa namwambia hapa, hizo takataka au wadudu ninawatoa. Mwenzenu ameshuhudia. Kwa nini? Kwa macho.
Kweli.
Sawa? Ameshuhudia kwa nini? Kwa macho.
Nyingine ilitoka.
Zile takataka zote hizo, yani vyote hivi. Kwa hiyo takataka zote zimefanyaje? Zimetoka. Sasa leo kwa operation hiyo ambayo Bwana amefanya, mtu anabeba buku. Nakwambia kana buku yako huko, sawa? Naomba mnisikilize. Tumefika mahali kuna watu wanamdharau Mungu ambaye tunamtumikia. Yaani wewe unasugua magoti kama anavyosema. Mtu anakusumbua unamuuliza Mungu hapa nini? Anambia kosa iko hapa. Dakika ya mwisho nikamwambia samehe. Fanyaje? Nikamwambia acha jeuri. Nilikwambia sikwambia? Jeuri ilikuwa inampoza, nikamwambia acha jeuri. Sawa? Unaingia tena. Yaani unamuuliza Mungu, what is the problem? Anakwambia shida hataki kusamehe. Shida jeuri. Nikamwambiaje acha nini? Nikamwambia acha jeuri. Wenzako hiyo jeuri hiyo hiyo. Sawa, fanyaje? Acha. Unarudi tena magotini, unaanza vita tena. Unapewa maelekezo, unakuja. Haya, Mungu anasema okay, ameshaacha jeuri sasa. Okay, unaanza operation nyingine. Sasa mtu huyu anabeba buku mbili. Yaani buku ngapi? Kaa na buku mbili yako huko. Sawa? Kaa na nini? Na buku mbili yako huko. Ni afadhali ionekane Mungu wangu hajafanyaje? Hajafanya kazi. Kwa sababu umemdharau Mungu. Mwambie jirani yako usimdharau Mungu. Ah, haiwezi, hatuwezi kwenda. Mtu kabeba 3,000 naenda kushukuru. Akana 3,000 kako, maana Mungu umeona hajafanyaje? Hajatenda. Kama Mungu hajatenda, kaa na 2,000 yako. Bwana Yesu na asifiwe. Wengine mtazame jirani yako, maneno magumu eh. Mtu akwambia si Bwana ametenda. Bwana ametenda, alitafutwa na nani? Kuna watu wamesugua magoti, nisaidie kusema amen. Sasa Mungu anapotenda, fika mahali na wewe mheshimu, sawa? Kwamba Mungu umefanyaje? Umetenda. Mguse jirani yako mwambie mheshimu Mungu. Kwa hiyo huyu nilimwambia acha jeuri. Na mimi nikamwambia sasa hivi nikikuombea kuna sadaka zingine nazikataa, sio hiyo sadaka yako namba tu pelekea watoto wako wakale. Kwa sababu umemdharau nani? Mungu ametenda. Kwa hiyo nikikwambia hiyo sadaka yako nenda tu kale, naomba usiniulize kwa nini. Sawa? Kwa sababu umemdharau nani? Mungu. Kwa hiyo tukifika mahali tumheshimu nani? Tazama jirani yako mwambie unataka kulia. Mheshimu Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo huyu nilimwambia acha jeuri, samehe. Alipo maana ndio roho iliyokuwa inamtesa. Ndio roho ilikuwa inafanyaje? Inamtesa. Na kweli alipoiachilia Mungu akamwambia sasa nenda katoe zile takataka. Sema na mtu mmoja, sema amen. Sema na kanisa, sema amen. Nisaidie kusema amen. Tazama jirani yako anasema amina. Nisaidie kusema amen. Kuna majeuri wengine wapo, acha jeuri, acha kiburi, sawa? Amen. Haya. Nilikuwa nimepona. Ukija na kibuku chako naomba uende pima. Kama umemdharau Mungu kwamba yani wewe yeye ni wabuku.
Mimi nisikilize, nitakuwa nakuambia kile ambacho Mungu ananiambia wakati ninakuombea kwamba tumefikia hatua hii, tumefikia hatua hii. Adela yuko wapi? Nafikiri kwa nawaambia ndugu za Adela, na Adela kawaambie kwamba mchungaji amesema familia tupeleke shukrani, sawa? Si unanisikia? Maana walipokuja siku ile mlikuwa wameshaniachia kazi, ni Mungu ameshafanya. Mwambie pastor yule baba yako yule wapi Morogoro? Wa wapi? Au kesha kuja Dar es Salaam? Kamwambie pastor, nimesikia tu kusema sasa hivi kwamba Roho anasema mtoe nini shukrani. Bwana Yesu nasifiwe. Jamani, makofi mengi kwa Bwana Yesu. Njoo mwanangu nitamke neno. Nimebeba bali kule sio huyu. Wangapi walimuona nani jina?
Miriam.
Na wangapi walimuona Miriam akiwa mgonjwa? Karibu wote. Kwa wote mnasema Mungu amefanyaje?
Hapana bwana, wewe mjamzito watu usikubali. Kumbe
Peleka mic pale, nataka kueleza kitu.
Miriam, sasa ushaenda hospitalini? Akasema hapana, mimi hospitalini si, alichonijibu mimi hospitalini siendi wala siwezi kupiga x-ray.
Siendi.
Saa hizi ninasali kanisa lenu, ndicho alichonijibu.
Wasipige Saizi niko jibu.
Nikasema basi ubarikiwe mdogo wangu. Kwa hiyo ndio hivyo, ni kweli kabisa, mimi nijua ni mjamzito. Haleluya.
Saizi kuna ujauzito hapo.
Hapana.
Piga Yesu makofi ya kutosha. Alipo Bwana. Sijasikia. Alipo Bwana. Liko jibu. Liko jibu. Guse jirani yako mwambie liko jibu. Na la kwako liko. Haya, Miriam nimemaliza. Mtamke neno. Haya, sikiliza nikwambie. Ametenda kwa Miriam. Leo ni zamu yako, sema amina. Leo ni zamu yako, sema amina. Waliokuwa wanakudharau, walikucheka, wanakwenda kukupigia saluti. Nisaidie kusema amen. Wewe nisaidie tu kusema amen. Miriam, tamke neno. Sawa? Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya Miriam. Mara ya mwisho ukasema siku 7. Ameshuhudia ni siku 7. Roho ya jeuri, ya kiburi, ya kutokusamehe imeondoka. Nami natangaza kuanzia leo, kwa nguvu za Bwana, kwa uweza wa Bwana, mateso kutoka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo ndani ya tumbo lako hayatainuka tena. Wakolosai 2:14 Biblia inasema hati ya mashtaka imefutwa baada ya kusamehe. Nami ninakuvalisha taji ya ushindi, malango yako yamefunguka. Usimsahau Bwana tena.
Sauti yangu kwa leo haipo vizuri, lakini nahisi wote mnanisikia.
Kanisa zima tuseme amen.
Haleluya! Niko mbele yenu hapa kwa ajili ya shukrani. Napenda kumshukuru Mungu kwa mambo mema aliyonitendea. Ila kwa leo napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa Mungu alinipigania kipindi chote cha miezi 9, hakuniacha, na pia nilienda hospitali nikarudi na mtoto wangu nikiwa salama.
Makofi mengi kwa Bwana Yesu.
Haleluya!
Amen.
Ilikuwa ni siku ya Jumanne. Waga ile wiki yote, miezi yote 9, kweli nilikuwa napenda sana kuja ibada ya jioni. Kila nikitaka kukaa nyumbani kuna roho inaniambia nenda kaombe. Basi kila siku nilikuwa nakuja naomba hivyo. Ila maombi yangu yalikuwa ni hivi, niende salama nirudi salama. Na madhabahuni baba alitamka safari ni salama.
Amen. Amen.
Mimi niliendelea kushikilia safari ni salama.
Kabisa.
Basi niliendelea kushikilia hivyo hivyo. Ilikuwa ni siku ya Jumanne nikaanza kuumwa. Saa 3 ilikuwa. Lakini kipindi nalia na Mungu nasema Mungu naomba kukuche, Mungu naomba kukuche, sauti ikasikika ikisema uliomba umwa usiku na ujifungue usiku. Kwa nini unaomba kukuche? Basi nikatoka nikaja kwa baba. Baba nikapiga simu, simu ilikuwa namba yangu ilikuwa ni ngeni.
Mteja
Napiga simu, simu ya baba pia ikaa inaita. Nikakata, kuna sauti ikasema isha tamkwa, safari ni salama.
haipokelewi.
Mimi niligeuka nikashika madhabahu ya Liko Jibu kwa Yesu, nikasema Mungu umetamka safari ni salama, mimi sina wasiwasi, ninaondoka nikiamini safari ni salama.
Amen.
Niliondoka na ushindi nikiamini kwamba safari ni salama.
Amen.
Sikutetereka wala sikuogopa kwa kuwa nilikuwa nina neno tayari mkononi mwangu.
Amen.
Niliondoka kweli, nimefika Pugu ilikuwa ni saa 9, saa 9, saa 10 kasoro.
Ndiyo. Amen.
Ile nafika saa 10:30 nimejifungua salama kabisa.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Japo kulikuwa kuna changamoto za madaktari, lakini Mungu alikuwa upande wangu. Kila daktari akianza kuleta vita, Mungu naye anasimama anasema hapana.
Amen.
Nilijifungua salama kabisa bila shida yoyote. Napenda kumshukuru Mungu. Mimi ni mzima na mwanangu tu wazima wote. Niko hapa mbele yenu kwa ajili ya shukrani ya kumshukuru Mungu kwa jambo kuu. Si kazi rahisi, bali ni Mungu tu alikuwa na mimi. Ni wengi katika hospitali pale walikuwa wanapoteza wanarudi.
Amen.
Ni wengi walikuwa wanahangaika masaa matatu manne hadi wiki nzima watu wamekaa pale, lakini mimi nilienda na kurudi siku hiyo hiyo nijifungua.
Amen. Kurudi siku ile ile.
Nilivyorudi wengi waliniambia umeenda kuokota mtoto, umeenda kuokota, ila sikuokota jamani. Ni Mungu alifanyaje?
Yaani unaenda tu wewe, watu wana wiki mbili, wewe unaenda tu jamani, masaa tu unatoka.
Alinipigania. Ni jambo ambalo nilimwomba Mungu na alinifanyia vile vile kama nilivyoomba.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Wiki zote nilizokuwa nakuja kanisani nilikuwa naomba Mungu nikienda tu nijifungue nirudi. Naye Mungu alinifanyia hivyo.
Kwa hiyo umeenda asubuhi karuhusu.
Nilienda ile asubuhi ni saa 10 nilijifungua. Ilipofika mchana shetani akataka kujiinua pia nisiruhusiwe, lakini akanaita kama vihoma kwa mtoto. Nilishikilia nikasema niliomba Mungu kwamba niende niruhusiwe.
Amen.
Ilipofika saa 10 nikaambiwa Joyce, unatakiwa urudi kwenda nyumbani.
Uondoke.
Nilishukuru Mungu.
Makofi kwa Bwana Yesu. Aya, Zaburi 118.
Pia napenda kuwashukuru wamama kwa kunishika mkono.
Amen. Amen.
Wamama wote walikojibu kwa Yesu napenda kuwashukuru. Ni mengi nahitaji kuenda kuwashukuru, lakini kwa leo naomba nishukuru kwa hili. Mmenishika tena mkono katika safari yangu hii ya kujifungua.
Amen. Amen.
Hamkuniacha, mlinishikilia bega kwa bega, mliniombea, na pia niliona pia wamama wachache walikuja kwangu kwa ajili ya kuja kuwakilisha mama wengine, na kila sababu ya kusema asante.
Amen. Amen.
Na washukuruni sana mama alikojibu kwa Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Aya, wamama walikojibu kwa Yesu, tuwapigie makofi wamama wote, hata kama wewe jipigie tu makofi. Mungu awabariki sana.
Pia napenda kumshukuru Baba kwa maombi yako, shukuru sana.
Amen. Amen. Zaburi 118 mstari ule wa 21, Biblia inasema, nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Zaburi 118 mstari wa 21, nitakushukuru kwa maana umenijibu wewe, nawe umekuwa wokovu wangu. Tumeona kwa Miriam, Bwana amejibu. Tunaona?
Mwaminifu Jehova, kila majira yote na kila nyakati zote, wewe Yesu, wewe ni mwaminifu. Kwenye maisha yangu ni wewe, kwenye huduma yangu ni wewe, wewe Yesu, wewe ni mwaminifu.
Ni wewe Jehova, ni wewe tu Bwana wa majeshi,
Kila siku wewe, kila siku wewe ni mwema, mwaminifu, mwaminifu kila siku.
ni wewe Bwana ndio unaniponya, ni wewe Bwana unanishindia yale magumu yote.
Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Mwambie Mungu wewe ni mwaminifu tu. Hata sasa wewe ni mwaminifu tu. Mwaminifu kila siku wewe,
Kila siku, kila saa,
kila saa,
Ni wewe Jehova, ni wewe Bwana majeshi.
Nimekuona kila siku, nimekuona ukipigana na maadui
Asante Yesu. Kanene Bwana, kafundishe Bwana, kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Ninawasalimu tena kwa jina la Yesu. Muda wetu umekwenda, lakini tuko na siku 7 ni kwa ajili ya kujenga familia. Tuko na siku 7 kwa ajili ya kusudi la Bwana. Saidia kusema amen. Tazama, Yesu ni mzuri sana, anataka kutupeleka mahali. Saidia kusema amen. Aliwachukua wanafunzi wake akawaambia, nataka niwapeleke kwenye mji mmoja mzuri sana. Guse jirani yako mwambie leo tunakwenda kufanya ziara. Naenda kwenye ziara, mwambie jirani yako tunakwenda kwenye ziara. Natamani Roho Mtakatifu atupeleke mahali anahitaji tukajifunze. Nisaidie kusema amen. Mahali ambapo Roho Mtakatifu anataka kutupeleka panaitwa mji wa wajenzi. Halo, mji wa wajenzi. Kwenye mji wa wajenzi kuna nyumba ya Bwana. Sema amen. Mwambie jirani yako, mwambie tunaenda kwenye mji wa wajenzi. Tunaenda kwenye mji gani? Wa wajenzi. Kwenye ule mji wa wajenzi kuna mambo ambayo yako kwenye ule mji. Hello? Yako kwenye ule mji. Natamani leo atuchukue kwa pamoja, atubebe kwa pamoja, akatufikishe kwenye mji wa wajenzi. Kwenye mji wa wajenzi kuna ujenzi wa nyumba ya Bwana. Sema amen. Gusa jirani yako mwambie twende kwenye mji wa wajenzi. Kwa ukifika kwenye ule mji wa wajenzi utakuta wanaopiga matofali wapo, wengine wanapandisha, wengine wanasuka makenchi. Yaani kwenye mji wa wajenzi, yani kazi zinaendelea. Sema amen. Wangapi wanataka tusafiri mpaka kwenye ule mji? Oh, hata mimi niko tayari. Bwana Yesu na asifiwe. Kwenye ule mji wa wajenzi walifika mahali wakawa wanabishana, huu sio wakati, wengine wanasema wakati, huu wakati, wengine wanasema sio wakati. Halo? Lakini wakati uliokubaliwa ni sasa. Bwana Yesu na asifiwe. Mtu mmoja, twende mpaka kitabu cha Hagai sura ile ya kwanza na mstari ule wa pili. Kwenye mji wa wajenzi kuna watu. Halo? Kwenye mji wa wajenzi kuna watu. Hagai 1 mstari wa pili, kama kuna mtu ameona anaweza kunisaidia kusoma. Hagai 1:2. Kama umeona hata kiwa kule nyuma, kama mpaona Hagai 1:2 nisomee tu. Mpe maji. Hagai 1:2.
Hagai 1:2 inasema, Bwana wa majeshi asema hivi
Ndio. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba
ya kwamba watu hawa husema,
watu hawa husema.
huu sio wakati utupasao kuja. Nitarudia. Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema, huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana.
Asema hivi kwamba hawa watu wako kwenye mji gani? Mbona msemi wako kwenye mji gani? Mji wa ujenzi. Si jamaa tumesema leo tunasafiri mpaka kwenye mji wa wajenzi. Halo? Si tunafanya ziara, tumwambie jirani yako tunafanya ziara tu. Sawa? Sisi tumetoka liko jibu kwa Yesu, tunakwenda kwenye mji wa nini? Wa wajenzi. Tumefika kwenye mwanangu ameshamaliza. Tumefika kwenye mji wa wajenzi tukakuta kuna watu. Halo? Kwenye mji wa wajenzi hawa watu, kuna watu wanasema huu sio wakati, sitatoa pesa yangu. Huu sio wakati. Halo? Na wengine wanasema huu ni wakati. Wakawa wanabishana.
Upi sasa? Nani ambaye yuko sawa sawa? Bwana Yesu na asifiwe. Kwa kwenye watu wa mji wa ujenzi kuna watu wanabishana. Inawezekana hata sasa ndani ya mji wako ambao ni moyo wako kuna watu wawili. Yesu anasema wakati wa kujenga, shetani anasema nimesema no, tena no kubwa. Halo? Aliyesoma hapa alikuwa ananiambia baba, nikitoa buku naona moyo wangu nao unachomoka, yani kama vile moyo unaondoka. Yaani si kama alisema mwenyewe, ukishasema hapa si kwetu waga ushuhuda, sawa? Kama tunao wameshatoa ushuhuda, sasa naweza nikasimama nikasema habari za kwao, wangebakia nazo nisingezitaja. Sema amen. Kwa hiyo kwenye mji wa wajenzi ndani yako tufika pale kwenye mji wa wajenzi, nikutajie sifa za mji wa wajenzi. Bwana Yesu na asifiwe. Mji ule ukoje wenyewe jinsi ulivyo? Sifa ya kwanza, mji ule wa wajenzi ni mji safi. Halo, ni mji safi. Ukifika kwenye huo mji utatamani ukae. Kwa nini? Kwenye mji ule anayewasaidia kujenga ni Bwana wa majeshi. Anasema Zaburi 127, Bwana asipoujenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Kwa ule mji ni safi. Halo, ili tujenge kazi ya Bwana, tujenge nyumba ya Bwana, ndani yako ruhusu leo kuwe safi. Yaani vikwazo kwazo vya nini nini wewe vyote futa. Halo? Kwa hiyo hapa nimesema kazi ya viti imefanyaje? Mlango umefanyaje? Labda waliosema anatulia wachangie wanaenda kununua. Lakini si mlango wa viti tumefanyaje? Kwa hiyo hakuna hata kuja kuuliza jamani kiti. Bwana Yesu na asifiwe. Yaani ndio uzuri wa mji wa wajenzi. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo mji wa wajenzi jamani ni safi. Nisaidie kusema amen. Msumari ukidondoka watu wanaona ule msumari ule. Halo? Sifa za mji ule wa ujenzi. Sifa ya pili. Kwa hiyo safi, kama wangekuwa Waingereza wangesema pure, yani kila kitu unakiona. Halo? Jamani, si tumeona hapa? Jamani, walipokuja hao wanaume wakina Miriam, si tuliona hapa? Je, walipopona jamani kwenye mji wa wajenzi, si kila kitu kinaonekana? Alikuja anaumwa wote tukaona, amepona wote tumefanyaje? Haya, yatosha. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo ule mji ni nini? Safi. Kwenye ule mji wa wajenzi, sifa yake ya pili, kuna amani ya upendo. Amani ya nini? Ya upendo. Yaani ukifika kwenye ule mji haulazimishi ubeba tofali. Yaani wewe mwenyewe tunaona unaenda unabeba zako tofali, salo, unatafuta fundi yuko wapi, unampelekea fundi. Nisaidie kusema maana. Mwambie jirani yako tuko kwa ziarani leo. Tuko kwenye ziara kwenye mji unaitwaje? Mji wa ujenzi. Kwa hiyo kuna peace and love, amani na upendo. Halo jamani, simuona upendo hapa? Watoto viti tumenunua tujanunua? Tumenunua. Halo, Bwana Yesu na asifiwe. Lakini sifa nyingine ya mji wa ujenzi, kuna fadhili. Kuna nini? Fadhili. Wazungu wangesema considerate. Fadhili ni za nani? Mungu ni mwenye fadhili. Kwa habari ya kufadhiliana kwenye mji wa ujenzi wa wajenzi sio tatizo. Nisaidie kusema maana. Kwa hiyo usifike mahali ukawa na tatizo unalia peke yako. Kwenye mji wa wajenzi fadhili zipo, fadhili zipo. Tumesikia mama hapa, coordinator wa mama, wakati anasema kwamba nilipokuwa wamama walimzunguka, walibeba na zawadi, wakaenda na zawadi. Bwana Yesu na asifiwe. Fadhili umesema cha kwanza. Lakini kwenye mji wa ujenzi sifa ya tatu nimesema fadhili. Wangekuwa wazungu wangesema considerate. Yaani huyu akiwa na shida moja anaona ni shida ya kwangu. Halo? Analibeba tatizo kama la kwangu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo hizo ni sifa za mji wa ujenzi, sawa? Okay, naomba niende sifa ya nne. Kwenye mji wa wajenzi, sifa ya nne ni watiifu.
Guse jirani yako mwambie tuko kwenye mji wa wajenzi, sikiliza. Halo? Guse hivi mwambie tuko kwenye mji wa wajenzi, maana kwenye mji wa wajenzi watu watiifu. Watu watiifu. Hata Biblia inasema kutii ni bora kuliko hata hiyo sadaka yako. Kutii tu. Hata Veronica ametii, tumesema kabatizwa, alikuwa na goma lakini akafanyaje? Ametii. Yaani kwa kwenye mji wa wajenzi hakuna shida. Miaka 10 na ngapi sijui. Tunasema naye tu. Yaani kwenye mji wa wajenzi bwana. Bwana Yesu nasifiwe. Sawa? Wazungu wangesema submissive. Submissive. Yaani watu ni watiifu. Kwenye mji wa wajenzi. Bwana Yesu nasifiwe. Bado watu wananishangaa tu. Kwa hiyo kwenye mji wa wajenzi jamani, watu watii. Sio watu wametii. Viti vimejaa madhabahuni, havijajaa? Vimejaa. Bwana Yesu nasifiwe. Na sisi kwenye hesabu za kwetu tumepelewa na viti vingapi? Viwili, ambavyo tunaenda kuvipata sasa hivi kwa wale ambao watasema wanataka kuvichukua. Kuna baraka zingine unakamata tu baraka unaondoka nayo. Nisaidie kusema amen. Yaani kwenye baraka ndio maana Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kufanyaje? Pokea. Kwenye mji wa wajenzi tunataka tuende sifa ya 5 kwenye mji wa wajenzi. Zile sifa. Sawa? Sifa ya 5 ya mji wa wajenzi ni nini jamani? Kwenye mji wa wajenzi sifa ya 5, wazungu wangesema full of mercy and full of spiritual fruits. Kwenye mji wa wajenzi kuna huruma na matunda ya Roho Mtakatifu. Kwenye mji wa nini? Wa wajenzi kuna huruma na matunda ya nani? Ya Roho Mtakatifu. Nani anitajie tunda moja la Roho Mtakatifu? Moja. Nani analijua matunda ya Roho Mtakatifu? Moja. Upendo. Utu wema. Fadhili. Mwingine? Uvumilivu. Mwingine? Miriam. Miriam baada ya kuwa amekimbia alijua nikiendelea mzee sijui kama atanielewa, sijui kama atanipokea. Yaani yeye ndo alikuwa anataka kudondoka wakati mzee anasema Bwana anasema njooni kwangu mliolemewa na nini? Na mizigo. Yaani unaona mtu anatetemeka anasema sijui naanzia wapi? Sijui hata namwambiaje yule mzee. Unasema tu ninaumwa. Yaani kazi imeisha. Bwana Yesu nasifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kwenye mji wa ujenzi kuna huruma, sawa, na matunda ya Roho Mtakatifu. Inawaka. Inawaka lakini imesema. Jamani, sijui nipe pamba yangu sasa. Kama muondoke. Ilikuwa Ijumaa usiku. Ijumaa usiku. Vile binti aliyepona usiku yuko hapa?
Hayupo.
Hajaja? Mlikesha naye? Ilikuwa usiku. Kwenye mji wa wajenzi kuna huruma sana. Ilikuwa usiku kwenye saa 5:30, sijui ile saa 5:30 6 hivi. Sasa nikana nawaambia au Ibrania sijui na kwenye mkesha tena wamegoma. Sasa kama wamegoma tena kwenye mkesha, nikasema na mimi siondoki sasa, maana ondoka na mkabidhi nani madhabahu. Tamani nikaje tu hata chai. Haleluya. Nikamwambia siwezi kuondoka sasa. Hiyo bado naiona hiyo ndio nzuri bwana hiyo. Nataka nitoke mkabidhi nani madhabahu, hakuna mtu. Nikasema basi, akaingia mama Ebeneza, nikamwambia afadhali mwanangu umekuja, kwa sababu umekuja sasa nikuombe shika madhabahu. Bahati nzuri wakati nataka nitoke, mchungaji wa Ibrania akaingia. Alipoingia sasa basi, wakati nataka nitoke kuna wageni wakaingia. Wakati wameingia, zungumza habari ya huruma. Halo? Wakati wameingia, bwana viti vimeingia. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Sasa je, utoe maelekezo. Yaani kwenye mji wa ujenzi wa hakuna hali ya huruma.
Mimi nimechoka sana. Niko kwenye maombi tokea asubuhi mpaka usiku ule. Nimechoka. Yaani kama mwili umefika mahali umefanyaje? Choka. Nikaa natamani sasa kuondoka, nazungumza mbali kwamba kwenye mji wa wajenzi watu wana huruma. Kati nimetoka sasa nikamwona watu wanaingia. Wako na binti moja anachechemea, wamemshika mkono hawezi kutembea. Yule binti analia tu, analia tu. Nikasema sasa hapa ngoja niende kwanza nikanywe chai alafu nirudi kwa ajili ya kuwaombea hao. Nafika tu kule Roho Mtakatifu anasema nenda kwanza ukamponye yule, alafu ndio uje unywe chai. Angalia kwenye mji wa wajenzi kulivyo, yani hata kama hutaki. Halo? Hata kama hutaki. Unakunywa chai. Nakuja hapa nikakuta mchungaji anaimba hapa. Si wimbo gani? Nikamwambia nipe hiyo mic. Nipe hiyo mic. Nikamwambia binti njoo. Imekuwaje? Asema hao nilikuwa niko shuleni nikapigwa mshale hapa. Analia hapo, analia, nikanamwambia sikiliza. Nani amekwambia uje usiku hapa? Yule pale, yule pale. Kwa kuna mwalimu mmoja nikamwambia ndo kakwambia, nikamwambia mwalimu wewe ulipopona tu ukaondoka hujawahi kurudi hata kuja kusalimia kwamba mchungaji shikamoo. Hata kuna kipindi utasemea wapi? Si unasema tia tatu. Nikamwambia haya, leo hii umeona kabisa kwamba huyu anaweza akasaidiwa usiku huu, umemleta. Kwamba siku moja tu unakuja kusalimia tu, wala yani unakuja tu kufanyaje? Kusalimia tu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia binti, nikamwambia leo unapona, sawa? Leo unafanyaje? Unapona. Sasa hivi. Saa ngapi? Sasa hivi. Utatembea sasa hivi. Utaanza kukimbia. Yaani mtu unayemwambia anakimbia sasa hivi, kimguu kimevimba hata chini ya kikanyagi, alafu unamwambia unatembea sasa hivi, unakimbia. Haya, nikamwambia okay, nipe huo mguu. Kata nipe huo mguu, nika ruhusu nguvu ya Mungu, nikaondoa ule mdudu aliyekuwa mle ndani kwenye mguu, nikatupa, nikamwambia haya, naomba sasa usimame. Akasimama, akatembea. Kwa hiyo nimuulize mchungaji, alikimbia kukimbia? Hebu ambie.
Kweli alikimbia, alikuja hawezi, yani hata kutembea hawezi, ameshikiliwa. Lakini alikimbia kwenda kule akarudi.
Yaani alikuwa anachapa mwendo mwenyewe binti wa watu, nisaidie kusema amen. Nikamwambia sasa sikiliza. Wewe sisi tunakeshaga siku zote humu peke yetu. Nyinyi mnalala tu kule mnakoroma. Hakuna kutoka. Hakuna. Hakuna. Mguse jirani yako. Mwambie njoo kwenye mkesha. Nikisema mguse jirani yako, yaani tukiwa hapo wote ina maana tunaongoza. Sawa? Nikamwambia binti, wewe ulikuja tu upone afu uondoke, hautoki hapa. Sawa? Unakesha leo. Tena wewe ndio utachukua nafasi ya kwako, naenda kulala. Kwa hiyo kwenye mji wa wajenzi kuna huruma na kuna matunda ya Roho Mtakatifu nayaona kabisa. Bwana Yesu na asifiwe. Kwenye mji wa wajenzi hakuna upendeleo. Hakuna nini? Miriam, ulitoa shilingi ngapi? Wakati umekuja naanza kuomba, ulitoa shilingi ngapi? Hebu mpe mic atuambie. Ulitoa shilingi ngapi? Ulitoa shilingi ngapi?
Mchungaji, siku nyingine nitasimama nishuhudie, maana
Nakuuliza ujibu swali. Sasa tena ulitoa shilingi ngapi wakati Hata shilingi 100?
sikutoa hata shilingi. Ndio.
Uliombewa kuombewa?
Niliombewa.
Akakaa pale, si umejibu swali. Tena wewe unataka shuhuda tena? Bwana Yesu na asifiwe. Alitoa shilingi ngapi? Ulitoa sifuri. Sasa umepona. Kazi alikuwa hana. Nimemwombea. Kazi umepata hujapata?
Nimepata, na wakati namsafirisha Fabi nilikuwa kwenye mstari wa kwenda kukata tiketi, walinitoa wakaniambia mama, hatuwezi kukupokea kwa hali uliokuwa nao.
Mjamzito. Jamani, kaja hana kazi, kaja anaumwa, sawa? Amepona, kaja hana kazi. Mwanamkazi umepata hujapata?
Nimepata na nilikuwa sitaki, nilishaikataa ile kazi.
Wewe unajibu swali, tatizo una maneno mengi. Unajua mtu akishapokea yani ujibu swali, kazi umepata hujapata?
Nilipata. Nilipata ile nilikuwa sitaki.
Nilisema ubishi acha, unakuuliza kazi umepata hujapata?
Nimepata mchungaji.
Bishi huyu ndio nilikuwa nakwambia. Yaani unaulizwa hili, wewe unaleta na mengine. Kafurahi eh? Furaha, furaha kweli imemchanganya. Furaha. Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hiyo kwenye mji hakuna nini? Upendeleo. Haya. Adela, mpe mic Adela. Adela, wewe ulipopona siku ya kwanza ulipokuja ulitoa shilingi ngapi? Kuja tumwambie. Alafu sema kuna upendeleo au hakuna upendeleo. Ni kwenye mji wa wajenzi tu. Ulitoa shilingi ngapi mwana?
Sijatoa hata 100.
Hata 100. Halo? Na nadunda afu maisha yanaendelea. Ndio leo Roho Mtakatifu kasema wakati wa kutoa shukrani ufanyaje? Umefika. Pigie Yesu makofi. Hayo yanapatikana kwenye mji wa wajenzi. Ndio maana ukifika wakati sasa wa kutenda kwa Bwana, tunahitaji usiulizane na wenye mwili, tunahitaji usiulize jirani yako, mimi nipeleke mfuko wa simenti. Tukifika mahali hapo, kwa sababu tuna upendo wa kweli, unainuka tu mwenyewe. Kama ni mfuko wa simenti, unasema huu hapa. Kwenye mji wa nini? Wa wajenzi. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo hakuna nini? Pendeleo. Ila baada sasa tumesha kuombea, jamani, umepona, umepata kazi, kwenye partner jero marufuku. Sawa? Kwenye partner jero marufuku, wala buku, wala 2000. Sawa? Ehe. Angalia, anaumwa, goti limesuguliwa mpaka magoti yanafika mahali yanaanza kuota sumu. Kapona, unaanza kazi. Unasugua magoti wewe, kapata kazi. Alafu leo unaleta nini? Jero. Hivyo unaona inalipa hapo. Ukale na watoto wako. Hilo jero lako hilo nilishakataa na nasema usilete jero kwenye partners. Bwana Yesu nasifiwe. Kwa nini? Thamini kile ambacho Mungu amefanya kwako. Halo? Kama unaona hakina thamani, ukitoa jero unataka mimi nipokee laana, alafu na utembee kwenye nini? Kwenye laana. Siko tayari, afadhali niende kukufundisha. Tumesikia pale anasema sijatoa kitu. Niende kufanyaje? Kukufundisha ili utende vema, lakini laana nimekataa. Halo? Acha nitakula tu ugali na matembele, watakao nihurumia sawa, lakini siko tayari kupokea hiyo jero, maana nitakuwa sijatii sauti ya Bwana, sawa? Napiga ugali na matembele, hakuna shida. Saidia kusema amen. Kwa hiyo mwambie jirani yako kwenye mji wa wajenzi hakuna upendeleo. Yaani wewe uje saa ngapi unapokelewa, unabarikiwa, unafunguliwa. Muulize jirani yako, wewe alishakukataa au alikufukuza? Kwa hata kama mtu ana shida, anaumwa, ana jambo, mwambie twende liko jibu kwa Yesu. Twende wapi? Liko jibu kwa Yesu. Kuna majibu. Nisaidie kusema amen. Lakini sifa ya saba kwenye mji wa wajenzi, wanapenda ukweli. Wanapenda nini? Ukweli. Ukiwa huna sema sina. Halo? Na kama kweli ukiwa huna, hutaacha kuja kanisani kwa sababu huna. Kwenye mji wa wajenzi wanapenda nini? Ukweli. Nani anaujua? Moyo wako. Halo? Si hauna? Kama unajua kanisani. Bwana Yesu, unajua wapi? Si Mungu anajua huna. Kwani kama Mungu anajua mimi na shida tena? Ni kwenye mji wa wajenzi. Nisaidie kusema amen. Tunapokwenda kwenye mji wa wajenzi, tunaanza kazi kesho. Nilikuwa naongea hapa na mainjinia, tutaanza kazi kama sio kesho, tutafanya tathmini hapa, kesho tutaanza kazi. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo naomba yani ukija kwenye kazi ya ujenzi, njoo na moyo safi kwamba naenda kujenga kazi ya Bwana. Njoo na amani yote, na amani yote. Ulikwazika, ulifanywaje? Hebu ondoa hayo makwazi, njoo na amani yote, ujue unaenda kufanya kazi ya nani? Ya Bwana. Kwa hiyo wanapenda ukweli. Wangekuwa wazungu wanasema ukweli. Ukweli kwa kizungu it is the truth, lakini wana jina jingine wanasema sincere. Wanapenda kweli, be sincere. Sawa? Sisi tulikuwa tunapofundishwa kuandika barua za kazi kule mwishoni kabisa, sawa?
Tuko naandika you are sincere, afu mwaga sahihi yako pale, msema ukweli. Nasema na wasome, si wasome mpo eh? Pale chini pale huwa tunaandika you are sincere ABCD, afu napiga signature, msema ukweli fulani, afu unaweka sahihi yako. Ni kwenye mji wa wajenzi. Mwambie jirani yako uwe mkweli. Mambo ya uongo uongo hapana. Bwana Yesu na asifiwe. Naomba nimalize. Naomba mwenyekiti wa ujenzi niletee zile product ambazo zinaweza zikaharibika, nimalize kazi sasa hivi. Sijui ndizi nini, naomba niletee. Moto umetoa, niletee hizo. Bwana Yesu na asifiwe. Sasa kama ulinisikiliza, zilikuwa sifa za mji ule. Natamani sasa kwenye mji ule kuna vitu ambavyo natamani uvijue upande wa pili. Hivi viko kwa wale ambao uko tayari kujenga. Sawa? Wale waliosema sio wakati wa Bwana. Kwenye mji ule kuna upande wa pili, andika kwenye mji ule kuna upande wa pili. Ndio maana hata mdomo wako kuna wa juu na wa chini. Sawa, pua ziko mbili, macho yako mawili. Kuna jingine linaona sawa sawa, afu jingine halioni sawa sawa. Miguu yako mwingine mkubwa, mwingine mdogo. Yaani wewe nenda kakuchunguze tu, Bwana ameumba hivyo, nisaidie kusema amen. Kama unafikiri nakutania. Kipima kiatu kinaona mguu kina fitu, ukigeuza huku kina bana. Sio kafikiri labda sio wa kwako, ni wa kwako. Bwana Yesu nasifiwe. Twende upande wa nini? Wa pili. Bwana Yesu nasifiwe. Sasa upande wa pili kwenye ule mji, zile zilikuwa ni sifa njema za ule mji. Upande wa pili kuna migomo. Sawa? Kuna nini? Migomo. Roho ya migomo hiyo haiangalii wewe ni mchungaji. Tuliona kana muuliza Mtochi, Mtochi, ulitoa fungu la 10 lini? Akasema mwaka mzima sijatoa. Akasema, roho ya mgomo hiyo, guse jirani yako, ulitoa fungu la 10 lini? Yaani watu wamefika mahali wamemgomea nani? Mungu. Jamani, wangapi walikuwa wakati namuinua Mtochi hapa? Alisemaje? Akasema sitoagi yani. Yaani ni mchungaji lakini ameweka nini? Mgomo. Ulize jirani yako mwambie na wewe una roho ya mgomo huko ndani. Haiangalii nini? Cheo chako. Unaweza kuwa bishop ukawa, yaani roho ya nini? Ya mgomo. Leo lazima tuingoe, sema amina. Roho ya nini? Ya migomo. Hata makazini ukiona roho ya migomo. Kwa roho ya migomo. Roho ya migomo ipo haipo? Waebrania wamegoma. Kuna kazi ya kuomba leo kung'oa roho za nini? Za migomo. Mchungaji, wala usiwalaumu, sio wao. Ni roho zilizo ndani. Kwa hiyo tunaenda kuzing'oa. Hata wamekaa huko, sisi tunang'oa leo. Roho za nini? Tuko wengi, hizo roho vidogo vitushinde. Tunaenda kuving'oa. Kwenye mji. Sawa, roho za nini? Za migomo. Kwenye mji wa wajenzi, tafuta, mimi nakutajia tu. Kwenye mji wa wajenzi, kama una roho za migomo, angalia Nehemia 13 mstari wa 10. Roho za migomo, Nehemia 13:10. Upande wa pili nimekwambia. Kwenye mji wa wajenzi nimekwambia upande wa pili kwamba tunapojenga sio shetani amekaa pembeni. Yupo, atatumia watu, atainua watu, haijalishi cheo chako. Kazi yetu tunayataja haya, ukiona mwenzako hiki afanye, hiki afanye, kwamba ndani yake kuna roho ya nini? Ya mgomo. Kwa hiyo anza kumwombea roho ya mgomo imfanyaje? Mtoke, usipige vikofi. Muombe roho ya mgomo ifanyaje? Imtoke. Bwana Yesu nasifiwe. Kwa roho ya mgomo nimesema utaangalia hapo Nehemia 13:10. Haya, kuna roho ya kuwaachisha kazi wengine. Tunaanza ujenzi, kuna mtu ataibuka, usifanye hivi, usifanye hivi, wewe au usiende leo wewe wanakulipa shilingi ngapi? Mimi naenda kuchota maji tu. Mpaka wakulipe hela. Tumeshaona uzuri wa Bwana kule, watu kwenye, yani upande wa pili kule ndio tunatakiwa ndio kwetu kule, nisaidie kusema amen. Kwa hiyo kuna roho ya kuachisha watu kujenga. Angalia Nehemia 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3. Nehemia 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kuna watu watainuka. Tunaanza ujenzi kesho, kesho kutwa. Kuna watu watainuka. Hizo roho zikuachie, sema amen. Iwe kwangu, iwe katibu, iwe kwa wachungaji, iwe kwa makatibu wengine, hizo roho zikuachie. Hii kazi ni ya Bwana, sema amen. Roho ya kuzuia watu wengine kujenga. Kama hauna basi tulia, waombee hawa wengine. Sawa? Wamekuja wengine, fanyaje? Waombee. Bwana Yesu na asifiwe. Roho ya kuachisha watu kujenga. Nehemia 4:1-3. Okay. Lakini roho nyingine upande wa pili huku, roho ya kupinga maagizo juu ya ujenzi. Yaani hapa tunasema jamani, ye mwenye mfuko mmoja wa simenti, guse jirani yako, mbivu unamsikia mchungaji. Alafu sala hapo, kaa tafuta mtu hapo, usikae peke yako. Maana ukisema we tafuta mtu hapo, usikae peke yako, hama. Ukikaa peke yako sasa, na nikisema guse jirani yako, nani unagusa nani? Kwa roho ya kuachisha watu wengine. Naomba ukiona watu wanafanya kazi ujue umesikia sauti ya Bwana. Kama umesikia sauti ya Bwana usiwazuie. Nisaidie kusema amen. Roho ya kuachisha watu kujenga. Upande kwa roho ya kupinga maagizo ya Mungu. Hapa roho atasema kwamba hivi, kwa mfano anakuambia amka, nenda kafanye kazi ya Bwana kanisani. Nenda kafanye kazi ya Bwana kanisani. Wakati anasema nenda, adui atainuka, usiende. Hata jirani yako anataka kwenda, mwambie asiende. Sasa roho ya kuachisha watu tunaikemea kwa jina la Yesu, iniachie mimi na nyinyi. Sema amen. Sema amen. Roho ya kupinga maagizo ya nani? Ya Mungu. Inaweza kukuvaa wewe, yani wewe hata wewe mkubwa namna gani, usipokaa sawa roho inakuvamia. Kwani Petro ilikuwaje? Petro ikamvamia roho ya kuzuia kusudi la Mungu juu ya Yesu. Akasema, hawatakuua, hawatakuua. Mimi akamwambia wewe shetani rudi nyuma. Halo? Kwa roho ya shetani inaweza kukuingia bila kujua wewe. Yaani wakati watu wanajenga afu unachukia. Halo? Wakati watu wanajenga wewe unafanyaje? Unachukia. Sasa najiuliza jamani, tunafanya kazi ya Bwana alafu mtu anasema mimi sipendi, wananiuzi, unajua siku hizi. Tunajenga alafu upendi. Marieta, tunaanza kujenga alafu unaanza kuchukia. Hizo roho ninazing'oa katika jina la Yesu, ziwaachie wote. Hebu sema amen. Zikuachie hizo roho, maana kuna mahali Bwana anataka kukufikisha. Sema amen. There is a level which Jesus wants you to be. The level where you are, that is not your level. You are someone who is very special, and the Almighty God wants to bless you according to the level which God is going to put you. Say amen. Kwa hiyo kuna level ambayo Bwana anataka akufikishe. Ila sasa ziko roho ndani yako. Paulo alikuwa mhubiri mkubwa, lakini akafika mahali akasema, mimi sijielewi, nataka kwenda kuhubiri lakini siendi kuhubiri. Si mimi bali roho ya shetani imeshika maisha yangu. Akasema basi kama nikijua sifanyi kile ninachokitaka, si mimi bali shetani aliye ndani yangu. Mwambie jirani yako, shetani aliye ndani yangu. Mwambie shetani, hujamwambia yeye. Si umguse, mwambie shetani aliye ndani yangu ananizuia kufanya yale ya Mungu. Kwa hiyo haijalishi the level of your title. Sawa? Paulo alifika mahali, Paulo ndo kaandika nyaraka nyingi, lakini kidogo tu adui akaingia. Bwana Yesu nasifiwe. Kwa tunaanza ujenzi. Hizo roho, lakini kuna roho za kichawi. Kwa hiyo roho za kichawi, halo, ambazo nimepigana nazo wiki nzima. Natazama wiki nzima tuko kwenye vita, zimekwisha kusalimu amri, nao wanasikia sasa natamka, kazi ya ujenzi imeanza. Sisi wengine tuseme amen, hakuna atakayezuia, sema amen. Roho za wachawi. Kwa hiyo kuna kipindi unashangaa tu hata pale nyumbani, nikanamwambia shetani anaweza kukuruhusu kaingia kanisani, si ndio? Vizuri tu, lakini akwambia marufuku kutoa sadaka. Halo? Akakuruhusu vizuri tuingie kanisani, lakini kwenye sadaka, si anajua hautabarikiwa. Anajua hauta sadaka, basi unaenda kanisani lakini unaishi na maisha magumu hivyo hivyo. Ala, anasema heri kutoa ili ubarikiwe. Wewe kama alivyokuwa namwambia mwanangu. Haya, sisi ukimwambia Grace usitoe sadaka, nafikiri unaweza kurusha hata ngumi, si ndio? Kwamba nisitoe sadaka.
Nikubariki kwanza kwa sadaka uliyoitoa. Mungu akubariki sana. Sema amina. Bwana Yesu jamani. Ngoja tu niwape ushuhuda. Yaani yule ambaye alikuwa anatoa buku, moyo wake unachomoka. Sawa? Mwanangu, Kristo mbarikiwe. Wameniletea zawadi jamani. Mungu awabariki sana. Yaani wale waliokuwa akishika buku moyo unachomoka, wamenunua jogoo la 40,000 wakaleta kwa mchungaji kwamba mzee, piga supu ya jogoo. Sasa wanangu, Mungu awabariki. Hata kama ulikuwa kwamba kutoka kwenye buku moyo unauma, sasa naweza kwenda hapana, yule mzee tu. Nikinywa supu nafikiri hata ananenepa sana. Si ndio huyu nasema, kwa hizo roho sio yeye, ni roho za kichawi. Na humu mko wengi hamjifahamu, roho za kichawi zimekamata. Leo zikuachie katika jina la Yesu. Hizo roho za kichawi zikuachie. Na wachawi waliokuzuia usibarikiwe, ninang'oa hizo roho leo ndani ya moyo wako. Pokea roho ya upendo kwa Bwana, pokea roho ya baraka kwa Bwana, pokea roho ya kutoa kwa Bwana. Mtu mmoja aseme amen. Alikuwa mpingaji, mama yake ananiambia, akamwambia. Kwa hiyo fika mahali sio wewe. Kwa mimi mara nyingi that is how the Almighty God called me. Kwa hiyo nikifika mahali nikiona hufanyi kitu, sikulaumu. Halo? Kwa mimi naangalia shida ni nini? Shida sio wewe. Shida ni adui aliyo ndani yako. Huyo mimi ndo napambana naye. Ndio maana hata Ibrania nimeshajua kwamba huyo jamaa mchawi ambaye amewaloga huyo. Paulo alisema sijui nani aliyewaloga. Ambia Wagalatia, mlianza kwa roho, sasa mnamaliza kwa mwili. Sawa? Kwa mchawi, kwa hiyo wachawi wapo, sawa? Ila hawana nguvu ndani ya wana wa Mungu katika jina la Yesu. Nami ninatangaza leo, hakuna mchawi atakayesimama mbele zako wala kuja kuanga kwenye nyumba yako. Napeleka majeshi ya Bwana kwenye nyumba yako. Pokea hao malaika katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Usishike tamaa tena, nimekuambia wachawi walizuia usipate kazi, mimi nimewashughulikia. Si huyu hapa alikuja na kesi mbili, sina kazi, anaumwa. Sasa hata unapoomba si mwana usema haya, milango ya kazi imefunguliwa, lakini akienda na bendi ana kijasho. Sasa wewe kijasho wewe, tunakupa jamani, si walikuwa unashuhudia? Ukishashuhudia umeshakuwa wa kwetu. Sasa wewe mama kijasho wewe, tunakupa kazi. Oh, wachawi wale, maana wananisikia, waliweka hirizi, walichimbia kitu kwenye nyumba yako. Natamka kwa mamlaka ya Yesu, huo uchawi ninaung'oa, iwe kwenye lango lako la biashara, huo uchawi ninaung'oa katika jina la Yesu. Iwe kwenye kiti chako ofisini, huo uchawi ninaung'oa. Mtu mmoja aseme amen. Shigo sakatata. Waliroga watoto wako, mimi nimetumwa kuwafungua leo kwa nguvu na kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Unafika mahali unashangaa, wachawi wananisikia. Ni kweli wakati unakuja walikuwa wamekuloga, lakini kamata wa moyo wako, iko nguvu ya Bwana sasa hivi na iachilia, inapita kwa namna ya moto, inapita kwa namna ya moto. Nateketeza wa uchawi, nateketeza ya maagano, vifungo vikuachie kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo usishangae mwenzako kwamba kwa nini tujenge? Huu sio wakati wewe. Mimi na shida nyingi tu. Kwanza mimi na matatizo mengi. Alafu mimi najua ada yenyewe nadaiwa. Alafu najua kodi mimi nadaiwa. Na sisi Bwana anasema wakati wa kujenga ni sasa. Wakati unataka kodi, Bwana anahitaji tofali. Yaani wewe unajihesabia wewe ndio una shida tu. Bwana haitaki hizo baraka. Una shida unazo, lakini Bwana anataka katikati ya changamoto aone moyo wako wa upendo kwake. Halo? Yule mwanamke ambaye alikuwa amebakiza viunga tu vidogo na vifuta kidogo ale akafe, mtumishi wa Bwana anasema nipigie nile, nipigie nile, halafu nitakubariki, halafu nikwambie na habari njema, huo unga hautapungua, halafu nikwambie na habari ya pili, halafu mafuta hayatapungua, utakula wewe na mimi. Na mimi nina habari njema, unapofika wakati wa Bwana usitazame umeshika nini. Bwana anakwenda kuachilia, Bwana anakwenda kufanya. Mtu mmoja aseme amen. Malango yako yamefunguliwa, sema amina. Mbingu zinatikisa na wana wateja wanakuja, baraka zinamiminika, zipo.
Zipokee kwa jina la Yesu. Zipokee kwa jina la Yesu. Zipokee kwa jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen. Wewe usiangalie hiyo buku. Aliyeko naangalia buku saizi ananunua jogoo 40,000 kwamba huyu mzee. Na kwa nini nasema? Kwa sababu ni ushuhuda, si ametoka mahali. Sawa? Ametoka mahali. Kwa hiyo ziko roho za kichawi zinazuia. Inaweza ikakuvaa ili uweze kugundua kwamba mbona mimi nilikuwa mtoaje, kwa nini siku hizi sitoi? Hala? Yaani ukiona kwamba yani unajua kabisa tayari yani wamesharusha kizuizi. Hicho kizuizi nimetangaza kimevunjwa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu sema amen. Roho za nini? Za wachawi zinazuia. Utasoma Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 8. Matendo ya Mitume 13 mstari wa 6 mpaka 8. Lakini kwenye mji wa Bwana upande mwingine nimesema Matendo ya Mitume, roho za kichawi zinazozuia hizo. Sawa, na wewe kuna kipindi zinakuzuia haujui, ukashangaa tu, kweli kweli tusijenge Bwana. Hakuna, mimi sitoi. Haya, hamna shida. Bwana amesema na wewe, hama hilo sio eneo la kwako. Lakini kuna roho nyingine ni roho ya uzushi. Roho ya nini? Uzushi. Uzushi. Mzushi atakuja, atazusha jambo. Yaani akishalizusha analishikia bango. Yaani anapita na bango anatangaza. Watu vipi? Yaani kalizusha tu jambo. Halo? Hizo roho za uzushi zikuachie, sema amen. Kama unasema jambo uwe na ushahidi, sema amen. Kuna roho za uzushi zimeleta shida sana. Kuna siku moja hapa tulikuwa kwenye kikao nafikiri na katibu hapa. Sasa tuko kwenye kikao tuko vizuri tu. Tunatoka. Mtu mmoja akazusha. Mchungaji leo alikuwa anatembeza makofi. Ha! Nani kapigwa? Mama Boni kapigwa, yani makofi ya nguvu kabisa. Jamani. Sasa napigwa simu, wewe mzee, siku hizi umekuwa bondia siku hizi. Mimi bondia tena ulinikuta kwenye ulingo lini? Sisi umempiga fulani. Mimi lini kwenye kikao? Nani kasema? Mzushi. Nani kasema mzushi? Haya. Fulani haya. Mwanangu habari, njoo nakuomba kanisani. Haya. Baba nakuja. Mwanangu naomba niambie, nilitembeza makofi wapi? Wale hawaelewi wale. Wale hawajanielewa mimi wale. Nisema nusu apige watu makofi. Mzushi huyo. Kwa mtu akija kuambia mwambie hivi, hiyo habari ni uzushi au ya kweli? Chochote atakachokuambia, swali lako la kwanza muulize ni ya uzushi au ya kweli. Sababu tumeenda kule upande mwingine kumbe kwenye mji wa wajenzi ni wa kweli, wanapenda ukweli. Kwa hiyo akikuletea habari mtu cha kwanza muulize uzushi au
kweli,
ili unapobeba, yani muulize mmalizane kabisa. Sawa? Kama ni uzushi mwambie sasa uendelea nao mwenyewe, sawa? Kama ukweli na mimi nitakusaidia kutangaza, si ndio?
Amen.
Kwa roho ya uzushi inaweza ikawa ndani yako halafu haujui, ila wewe mara nyingi uko tayari kupokea vitu ambavyo hujajua kama ndani yake vina ukweli na ukaanza kuvitangaza. Sasa katangaza hivi, kazi ya Bwana imeanza tena, kazi ya Bwana imeanza tena, ujenzi umeanza tena. Inawezekana wachawi walizuia, kazi yao imefutwa, kazi ya Bwana imeinuka tena. Nisaidie kusema amen. Mwambie jirani yako tumeanza kujenga tena. Haya, wakati sasa nisikilize upande wa pili. Wakati sasa tunaanza ujenzi, upande wa pili wamejipangaje kuwagawa waumini. Halo? Halo? Kuna mimi si roho alikuwa ananiambia, ndio maana naambia. Kwa upande wa pili umejipanga. Kwa kuna waumini watainuka kabisa kwamba sisi hatufanyi. Halo? Halo, kamuulize Musa. Kwamba Musa. Yaani wewe Mungu ndo anasemaga na wewe, tuna maana sisi hawasemagi na sisi. Mimi Roho ameniambia. Kwa sasa nikuombe sisi kule, nafikiri kama umenisikiliza, ilikuwa unit ya kwanza kabisa, kipengele cha kwanza kabisa kilikuwa ni nini? Safi. Nini? Mioyo yetu siko safi. Halo? Tuko tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana, Tayari kwa ajili ya kubarikiwa. Halo, mtu mmoja aseme amen. Simama kwa miguu yako. Nasema kipengele sijawapa kugawa kanisa. Kwa sababu wengine watatamani wawagawe. Naomba ndugu yangu, mwanangu, tusigawanyike, sawa? Umoja wetu ndio ushindi wetu. Umoja wetu ndio baraka ya Bwana. Umoja wetu ndio unaomtisha shetani. Ninatamani sana tusiachane. Halo? Ndio maana wachungaji wasaidizi, Mungu awabariki sana. Wiki nzima kila mchungaji alisimama kuhubiri, na mkumbuka kama sio Mtochi Marieta, wale waliokuwa wanaenda kukata miti wakasema hivi, na wewe kuhani twende. Kuhani kwani alikataa? Alienda. Kwa hiyo mimi naweza kuchota maji sawa, ila zege siwezi, maana alishanikuta. Kwa hiyo kwenye zege naomba mniache. Beba vimaji kwenye vilita hivi sawa. Siku moja alishanikuta, kwa hiyo nitafanya kazi zile ndogo ndogo, tunaumri nao umeshakimbia. Nishavunjikaga kiuno hapa, tulikuwa tunabeba mchanga pale. Kuna Mandela pale, wakanibebesha mandoo na mimi mawili. Nimeenda mara ya kwanza nikafika. Mara ya pili, mara ya tatu nikasikia kacha. Sasa wakati namwambia Mungu nini, akasema kiuno kimekatika hicho. Halo? Kwa mimi nitafanya zile nyepesi jamani, hizi nyingine hizi. Nikaa sasa nina kazi na kwa hiyo kuna kipindi nikwambia hii siwezi, naomba tu nielewe, sawa? Sasa nikaa na kazi naanza kulia tena, Mungu nisaidie kiuno kipone. Sasa mimi naumwa kiuno, afu watu wamekuja niwaombee. Sasa piga mahesabu hapo. Kuinuka mimi siwezi. Alafu watu wapo kwamba mchungaji akaombe. Ndio akaniambia ninakuponya, siku nyingine usirudie. Akasema unafikiri nitarudia, nitafanya vile vyepesi vyepesi. Kwa hiyo ukiona Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hiyo kuna level jamani, Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hiyo nikuombe, simama mahali pale, kuna kitu natamani tukakifanya. Tunaanza ujenzi kesho. Kwa leo tunazindua ujenzi. Leo tunazindua nini? Ujenzi. Wangapi wako tayari? Roho Mtakatifu anakwenda kuzindua tena ndani ya mioyo ya watu. Sema amen. Pende kama dakika 5 tu nitakuwa nimemaliza. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Hebu sema amen. Kwenye mji wa Bwana tumetalii, tumeona. Halo, wangapi wanataka kukaa upande wa walio safi? Walio safi. Hata mimi nataka. Kule kwenye migomo nani anakutaka? Ukigoma na Bwana anagoma. Halo? Ukigoma na Bwana na kwako anafanyaje? Sasa kama unafikiri nakutania kutana na Miriam akuulize akwambie Bwana alipogoma. Nimechoka hadi sasa Bwana kagoma. Halo? Nimechoka hadi na Bwana ndo amefanyaje? Bwana ndo kagoma sasa. Toba tena. Baada ya toba Bwana akasema sasa nimesamehe. Sasa nimesamehe. Kwa hiyo tumekubali kufanya kazi ya Bwana. Hebu nyanyua nikubariki kwanza, nimeshamaliza mimi. Baba, ninasema asante kwa ajili ya makutano. Chenteke saga. Baba, roho ya migomo imeng'oka katika jina la Yesu. Nimeing'oa hiyo roho ya migomo. Achia. Weka mkono kwenye moyo sasa. Roho ya migomo ninaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Achia hiyo roho, achia huo mwili, achia huo fahamu, achia, nasema kwa jina la Yesu Kristo. Nimeng'oa roho ya migomo, nimepanda ndani yako Roho Mtakatifu, Roho wa uweza, Roho wa maarifa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za kichawi zilizokuzuia nimezing'oa leo kwa jina la Yesu. Nimepanda Roho Mtakatifu, roho ya kupinga maagizo ya Mungu yakitolewa leo, ile roho ya kupinga nayo ninaing'oa leo, na mimi na Roho Mtakatifu anataka kupeleka mahali, ninakuhamisha leo katika jina la Yesu. Majini yakuachie, mapepo yakuachie, hiyo mizimu ikuachie. Hiyo sauti ni moto, nasema sauti ni moto, nasema sauti ni moto kwa jina la Yesu. Watenda kazi mnakaa sawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tazama, kamata huo moyo. Maana watoto naomba Bwana. Zinang'olewa, hizo roho zinang'olewa, za kishirikina zote zinang'olewa. Tembea uwezo wa Bwana, tembea nguvu ya Baba. Uchawi wowote, uganga wowote, mateso yoyote, kwa jina la Yesu yanang'olewa, yanang'olewa. Roho za upinzani zinang'olewa kwa jina la Yesu. Roho za kuwagawa waamini baada ya sauti ya Bwana, hizo roho zinang'olewa. Na panda ndani yako Napanda ndani yako uwezo wa Bwana, nguvu ya Bwana, kusudi la Bwana, ushindi wa Bwana. Achia, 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 achia. Nguvu ya Bwana inapita. Hizo roho zote za adui, hizo roho zote za mapepo, hizo roho zote za mizimu nazikamata. Ni siku saba, ni operation ya Bwana, ni operation ya Bwana, ni operation ya Bwana. Achia huyo mtu wewe, achia ufahamu wake, achia roho yake, achia nafsi yake. Wamesema hutafanikiwa, hiyo roho walioituma, hiyo roho inang'olewa, huo uchawi unang'olewa, huo uganga unang'olewa, mateso inang'olewa. Ni mchana wa leo, ni mchana wa leo. Roho za uzushi ninazing'oa kwa nguvu za Bwana, kwa jina la Yesu. Roho za kuachisha wengine kufanya kusudi la Bwana, hizo roho zinang'olewa. Tembea Bwana, tembea Bwana, tembea uwezo wa Bwana, tembea nguvu ya Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Kila pando la shetani, kila pando la shetani kwenye maisha yako, hilo pando linang'olewa, wa uchawi unang'olewa. Kuanzia sasa nimekuhamisha, nimekuhamisha. Moyo wako ni safi, akili yako ni safi. Roho Mtakatifu shuka ndani yako na mimina amani na upendo kwenye maisha yako. Mpende Mungu, fadhili za Bwana zikawe ndani yako. Utiifu, utiifu, roho ya kutii, submissive spirit, let it be in your heart. Logo sitaga. Consider let spirit, let it be in your heart. Shakana tatama, sekroko sagasa, full of mercy and the gift of Holy Spirit, let it be in your heart. During this afternoon, during this evening, katika jina la Yesu, ni mkono wa Bwana. Impartially, impartially, the spirit kusikasaka, letakakasaka, roho kama shandaramasa, roho ya upendo, roho ya upendo, roho ya kweli, roho za uongo zimefutwa katika jina la Yesu Kristo. Oh, kila pando la adui limeng'olewa, nimepanda pando la Bwana na mtu mmoja na kanisa zima. Tuseme amen, tuseme amen, tuseme amen. Makofi mengi kwa Bwana. Sema Bwana Yesu, asante, umeng'oa maroho ya migomo yameniachia. Kuanzia leo umepanda ndani yangu roho safi, amani, upendo, fadhili, utiifu, huruma. Yesu, asante, asante kwa kuniweka huru. Hebu sema amen.
Ombe kae kidogo.